Israel na Hamas waendelea kuwaachilia mateka na wafungwa kwa siku ya tano. Serikali ya Kenya yapata pigo baada ya mahakama kuu kutupilia mbali sheria kuhusu kodi ya nyumba. Na michuano ya soka ya UEFA Champions League kuendelea usiku huu. Ujambo popote ulipo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Hubbah Abdi. Tutakuwa na habari za michezo zikiletwa naye Sunday Shomari. Israel na Hamas wanatarajiwa kufanya mabadilishano zaidi ya wafungwa na mateka huku usitishwaji mapigano ukiingia siku ya tano leo Jumanne. Israel iliahidi kuendelea kusitisha mashambulizi yanayoilenga Hamas katika ukanda wa Gaza kwa siku moja zaidi ya makubaliano ya awali ya siku 4 kwa kila mateka 10 wanaoachiliwa na Hamas na kuachiliwa mara tatu zaidi wa Palestina waliokuwa wakishikiliwa katika jela za Israel kwa makosa mbalimbali. Hamas ilithibitisha kuwa imekubali kuongezwa kwa siku 2 kwa masharti hayo. Mabadilishano ya nne ya mateka wanaoshikiliwa na Hamas kwa wafungwa wa Kipalestina yalihitimishwa Jumatatu jioni, huku jeshi la ulinzi la Israel likisema kuwa mateka 11 waliokuwa wameshikiliwa na Hamas wameachiliwa na mamlaka ya magereza ya Israel ikisema Wapalestina 33 wameachiliwa. Kwa jumla mateka 50 wa Israel na Wapalestina 150 waliachiliwa katika siku 4 za mwanzo. Wakati wa makubaliano ya kusitisha mapigano yakionyesha matarajio ya kusitishwa kwa muda mrefu zaidi, Israel imesalia na msimamo mkali wa kulikabili kundi la Hamas na utawala wa miaka 16 wa kundi hilo katika eneo la Gaza, eneo ndogo kando ya bahari ya Mediterranean. Shambulio la Oktoba 7 la Hamas kusini mwa Israel liliua takriban watu 1200 na kupelekea kundi la Hamas kuwakamata mateka wapatao 240. Tuelekee katika taifa la Kenya. Mahakama nchini Kenya imesitisha kwa muda utekelezaji wa sheria kuhusu kodi ya makazi ya asilimia 1.5 iliyokusudiwa kufadhili nyumba za bei nafuu na kutajwa kuwa kinyume cha katiba. Uamuzi ambao umeonekana kuwa pigo kwa serikali ya Rais William Ruto. Jopo la majaji watatu wa mahakama kuu jijini Nairobi likiongozwa na Jaji David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Melo, katika uamuzi wao wamesema mpango huo haukufuata sheria kabla ya utekelezwaji wake na haukuhusisha wafanyikazi katika sekta zote na hivyo kulitaja kuwa la kibaguzi. Jopo hilo likiongozwa na Jaji David Majanja imeamuru mamlaka ya kukusanya ushuru KRA kutokusanya kodi hiyo ya nyumba. Mtazamaji, itakumbukwa kwamba sheria hiyo ambayo pia iliongeza marudufu ushuru wa mafuta na kuongeza kiwango cha juu cha ushuru wa mapato ilizua mdahalo mkali nchini Kenya na kusababisha Wakenya kuandamana, huku akisema sheria hiyo inawaumiza wananchi huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda. Taasisi ya Amani ya Marekani yenye makao yake makuu hapa Washington DC imekuwa ikitambua na kuwatuza wanawake ambao juhudi zao katika jamii zinaleta amani na usalama. Kati ya washindi wanne wa mwaka huu, mojawapo ni wanamama Hamisa Zaja kutoka Kenya. Amina Chombo anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
Hamisa Zaja ni mwanaharakati mwenye kufanya mengi katika jamii. Hapa anajaribu kuwawezesha vijana kwa kuwapa ujuzi na vifaa vya kujijengea ajira ili kuepukana na kujiingiza katika makundi ya ugaidi ama uhalifu.
Kwamba hizi initiative ndio zitakazosaidia sisi na tukaweza kusukuma maisha mbele. Labda zile kazi ambazo tulikuwa tunataka ukisha kumaliza kusoma uende upate degree.
Kupitia kituo chake cha mafunzo Majengo Community Resource Center, vijana wanapata fursa ya kujifunza kazi mbalimbali za mikono, huku wanawake na wasichana wakipata mafunzo hayo bila malipo.
Imetoa sana watu especially vijana na wasichana kutoka barabarani. Tulikuwa na uwizi mwingi sana, tulikuwa na masuala ya radicalization sana, tulikuwa kuna masuala ya crimes sana, ya kutengeneza magang sana, lakini sasa imeshuka chini sana. Saa hizi watu wanaweza kufanya biashara zao vizuri, vijana wako kazi.
Kila mtu anajishughulisha na skills mbalimbali, kwa sababu tulianza individual business ndio tukaja resource center.
Harakati zake za kupigania amani zilianza mwaka 2008 baada ya Kenya kushuhudia ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na matukio ya vijana kuingia kwenye makundi ya kigaidi. Akiwa na ulemavu wa miguu, alihamasishwa na namna walemavu wenzake walivyojeruhiwa na wengine kuuawa wakati wa ghasia hizo. Mwaka 2012, kupitia ufadhili wa ubalozi wa Marekani, alishiriki katika kujenga maridhiano kati ya jamii zilizokuwa zikizozana jimbo la Tana River, pwani ya Kenya, ambako zaidi ya watu 150 waliuawa kutokana na ghasia za kikabila. Anasema japokuwa amepokea tuzo kadhaa kutokana na kazi zake, lakini tuzo hii ya amani ni kubwa na yenye maana sana kwake.
Mimi mwenyewe binafsi imenijenga sana, imenijenga kwa sababu nimeona kwamba kweli nafanya kazi lakini sikuwa na recognition, lakini Mungu leo ameleta neema yake na nimekuwa recognized kimataifa. Kwa hivyo ni award ambayo imenijenga mimi mwenyewe na imejenga kila mtu ambaye nimemgusa.
Jamii ya pwani na wanawake wanajivunia mafanikio yake. Maureen Magak ni mjasiriamali aliyefaidika na mafunzo ya Hamisa.
Sio kujifunza tu tailoring peke yake, bali tulikuwa tunajifunza mambo mengi katika jamii ambayo inatukumba. Unapata tunaelezeana stories za GBV, tunaelezeana stories za wale ambao radicalization issues za wasichana, tunaelezeana stories za mental health, msongamano wa mawazo, na unapata tunajiuliza, je, hapa kushona itatusaidia vipi? Na hapo tulikuwa tupata majibu peke yetu ni kwamba tukishona, tukipata ujuzi wa kushona, tumepata mashini, tunaenda kuanza biashara.
Abdullahi Ahmed ni mkazi wa Mombasa, naye pia ni mfaidika wa mafunzo ya Hamisa.
Na ni mama ambaye kwa kweli ameweza kuleta natija kubwa sana upande wa majengo, na hususan wakati wa hizi mambo ya ghasia ghasia, mambo ya radicalization, mambo ya wizi na uhuni na aina mbalimbali za fujo, ikiwemo bifu za mapanga mapanga na nini. Sasa ili kutunasua kwa mambo kama haya, mama aliweza kuja na procedure tofauti tofauti.
Juhudi za miaka mingi hatimaye zimezaa matunda, hii ikiwa dhihirisho kwamba wanawake wana uwezo mkubwa wa kuimarisha usalama na amani barani Afrika endapo watapewa nafasi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, katika masoko ya ndani yenye shughuli nyingi mjini Mogadishu nchini Somalia, wamiliki wa biashara wa ndani wanasema bidhaa kutoka China zinaziondoa kwa kasi bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vya ndani. Abdulkadir Zubeir alizungumza na wamiliki kadhaa wa biashara huko Mogadishu na Harrison Kamau na ripoti kamili.
Miaka 4 iliyopita duka la Abubakar Sheikh Abu lilikuwa limejaa likiwa na angalau jozi 20 za viatu kila siku. Lakini siku hizi anasema soko limebadilika. Bidhaa zinazotengenezewa China zinawapa changamoto wafanyabiashara wa ndani kama yeye.
Wax suuqa naga saaray kabaha Shiineeska laga keeno.
Viatu hivi vilikuwa na soko kabla ya bidhaa zilizotengenezwa China kufurika nchini. Vinagharimu dola 2 hadi 3. Tunatengeneza viatu vya ubora wa juu, ni laini na vizuri kuvaa, hasa kwa watu wenye matatizo ya miguu. Soko letu lilikuwa linastawi, tulikuwa tukisafirisha bidhaa zetu hadi Hargeisa, Jibuti na Afrika Kusini. Hata
Wakati Abubakar sasa hivi anatengeneza jozi chache tu kila siku, usambazaji wake mkuu ni kutoka kwenye oda za wateja wanaodhamini bidhaa zake kama Sufi Muhamed Amin.
Napendelea viatu hivi kwa sababu vimetengenezwa kwa ngozi na ni vizuri, tofauti na viatu vilivyotengenezwa China.
China haiingizi viatu tu nchini Somalia, lakini pia bidhaa nyingine kama vile nguo hadi vyombo. Baadhi ya wateja kama Ahmed Mohamed Hassan anasema wanapendelea bidhaa kutoka nchi nyingine mbali na China.
Nguo hizi hazitengenezwi China, zina ubora wa juu na mimi hununua nguo mara kwa mara kutoka kwenye duka hili wakati wa kila sherehe. Wanaagiza nguo hizo kutoka Marekani na zinagharimu karibu dola 30. Tofauti na bidhaa zinazotengenezwa na Wachina zinagharimu dola 4 hadi 5.
Fatun Kasim Ali ananunua vyombo kutoka soko la ndani mjini Mogadishu.
Tunakuja hapa kununua vyombo kwa ajili ya shughuli. Vyombo vilivyotengenezwa hapa nchini havina aina nyingi, lakini vile vya kutoka ng'ambo vinatoa fursa ya kuchagua kuanzia majagi hadi sahani.
Kununua bidhaa kutoka nje kunaleta changamoto kwa bidhaa zinazotengenezewa nchini, wafanyabiashara wanasema.
Said Ali Molid, muuza duka katika jiji hilo, anasema inakatisha tamaa sana kuona watu wanachagua bidhaa kutoka nje kuliko bidhaa za ndani.
Inta badan laga xiisa.
Watu wengi wanapendelea bidhaa zinazotoka nje kuliko zinazotengenezwa nchini, na hilo linakatisha tamaa. Kama ukimuuliza mtu kwa nini unapendelea bidhaa zinazoagizwa kutoka nje, wanaweza kujibu kwa kejeli wakisema hizi ni za Kisomali.
Wakati huo huo, katika mji mkuu, wamiliki wa biashara ndogo ndogo kama Abu wanasema uagizaji wa bidhaa kutoka China pia unaathiri ajira ya vijana wenye ujuzi ambao walikuwa wakitengeneza viatu vya ndani.
Shaqa abuur ay u noqonaya, insha Allah, shaqa abuur ay u noqonaya.
Tulikuwa tunatengeneza nafasi za ajira kwa kutengeneza viatu hivi. Kwa mfano, kushona hugharimu $1 na ufundi na kazi nyingine. Kwa jozi za viatu viwili hugharimu $10. Tulikuwa tukiuza kila jozi kwa dola 25 hadi 30.
Wamiliki wa biashara wa Somalia wanasema wanajikuta katika hali isiyo nzuri kutokana na bidhaa za Kichina zikisukuma bidhaa zao nje ya masoko. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, ni malalamishi ya wafanyabiashara katika taifa la Somalia, lakini huenda ikawa ni afueni hasa wakati huu ambapo taifa la Somalia limejiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na sasa mtazamaji, tuelekee katika chumba chetu cha habari kujua zaidi mengi yanayoendelea katika ulimwengu, na rudisha kwako Abdushakur Aboud.
Asante sana. Kutoka chumba cha habari hapa, ibada ya kumwenzi mke wa rais wa zamani wa Marekani Rosalynn Carter itafanyika mjini Atlanta katika jimbo la Georgia hii leo. Mumewe Jimmy Carter mwenye umri wa miaka 99 aliwekwa kwenye nyumba ya kuwatayarisha watu wagonjwa wanaofikia mwisho wa maisha yao. Anapanga kuhudhuria ibada ya mke wake aliyefariki Novemba 19 akiwa na umri wa miaka 96. Jana Jumatatu, mamia watu walitoa heshima zao za mwisho kwa Rosalynn Carter ambaye mwili wake uliwekwa kwenye maktaba na jumba la makumbusho la Rais Jimmy Carter. Baada ya ibada ya leo atazikwa kesho nyumbani kwao huko Plains. Miongoni mwa viongozi watakaohudhuria ibada hiyo ni Rais Joe Biden na mkewe Jill pamoja na rais wa zamani Bill Clinton na wake wote wa marais wa zamani walio hai. Waokozi huko India wamefanikiwa kuwasili katika eneo ambalo wachimba migodi 41 walikwama kwa siku 17 baada ya kuporomoka kwa barabara kupita chini ya mlima waliokuwa wanajenga. Awamu inayofuata hivi sasa katika juhudi za uokozi ni mpango wa kuwatoa wafanyakazi hao kwa machera kupitia bomba lenye urefu wa karibu mita 60 na upana wa chini ya mita 1. Wafanyakazi walikwama tangu Novemba 12 pale ardhi ilipoporomoka na kuangukia njia hiyo ya chini kwa chini walikuwa wanajenga kupitia mlima Himalaya katika jimbo la Uttarakhand Land. Timu maalum ya waokozi wa kuchimba kwa mkono walifanikiwa kupita katika sehemu ya mwisho baada ya mashini kushinda kuchimba njia ya kupita kuweza kwenda kuwaokoa watu hao. Idadi ya meli zinazoelekea kwenye bandari ya Ukraine kwenye bahari ya Black Sea zimeongezeka katika siku za hivi karibuni kwenda kupakiza nafaka, vyuma na bidhaa vingine na kuondoka licha ya vitisho ya kushambuliwa na mabomu yaliyotegwa baharini. Hali hii imejitokeza baada ya kupatikana njia ya kupita meli kufuatia Russia kujiondoa kutoka makubaliano yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa katika majira ya joto mwaka huu. Makubaliano hayo yaliruhusu chakula kusafirishwa kwa usalama wakati wa vita vya Ukraine. Usafirishaji huo wa bidhaa unaimarisha mapato katika sekta ya kilimo ya Ukraine na wakati huo huo kuwawezesha bidhaa kupatikana kwa bei nafuu katika mataifa yanayoendelea ambako kulianza kutokea uhaba wa chakula. Na ukungu wa hewa ya kemikali chafu ulitanda katika mji wa Lahore hii leo Jumanne, wakati mji huo wa pili kwa ukubwa wa Pakistan kuchukua nafasi ya kwanza katika orodha ya miji yenye hewa chafu duniani kwa siku ya tatu mfululizo. Mji huo hii leo ulishika nafasi hiyo ya juu ukiwa na kiwango cha nukta 324 ya uchafu hapo saa 8 mchana kulingana na vipimo vya kundi la Uswisi la IQAir. Hiyo ikiwa ni kiwango cha hali ya hewa hatari kabisa. Ukungu huo uliweza kuonekana pia mjini Karachi, mji ambao ulitajwa kuwa wa pili duniani wenye hewa chafu hii leo. Kulingana na vipimo vya hewa AQI ni kwamba kati ya nukta 101 hadi 200 inachukuliwa kwa hewa ni mbaya kwa afya ya binadamu, na hivyo zaidi ya nukta 300 ni hatari sana na sumu kwa binadamu.
Serikali ya jimbo la Punjab inadai kwamba hewa hiyo chafu inatokana na kutiwa moto takataka katika nchi jirani ya India. Ni hayo tu kutoka hapa chumba chetu cha habari. Kwako Huba.
Naam, shukran sana Abud Shakur kwa taarifa hizo.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Watu 20 waliuawa na karibu wafungwa 2,000 walitoroka wakati wa shambulio la Jumapili kwenye kambi ya jeshi, gereza na maeneo mengine nchini Sierra Leone. Haya ni kwa mujibu wa maafisa wa serikali wa Sierra Leone. Nchi hiyo ya Afrika Magharibi iliingiwa na hofu wakati washambulizi walipofyatua risasi katika mji mkuu wa Freetown. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Julius alisema wengi wa viongozi wa shambulio hilo wamekamatwa na kwamba juhudi za kuwakamata wengine zinaendelea huku uchunguzi ukianzishwa. Msemaji wa jeshi Kanali Isa Bangura ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa watu 20 waliouawa ni pamoja na wanajeshi 13, washambuliaji watatu, afisa wa polisi na raia. Watu 8 walijeruhiwa na watatu walikamatwa. Takriban wafungwa 1890 walitoroka katika gereza kuu la Pademba baada ya wavamizi hao kulivamia, japo kufikia sasa ni wafungwa 23 waliorudi kulingana na ripoti ya idara ya gereza. Na nchini Uganda, taifa hilo linalenga kukopa dola milioni 150 kutoka benki ya China ili kuimarisha miundo mbinu yake ya mitandao. Wizara ya fedha ya nchi hiyo imetangaza. Hatua hiyo inadhihirisha kuimarika kwa taifa hilo la Afrika Mashariki katika kutegemea mikopo ya China baada ya Benki ya Dunia kusitisha misaada yake kwa nchi hiyo kutokana na sheria kali dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Wizara ya Fedha na Wizara ya Habari waliomba bunge kuidhinisha serikali kuomba mkopo huo kutoka Uchina. Kulingana na Wizara ya Fedha, fedha hizo zitatumika katika kufadhili miradi ya serikali, uwekezaji, uagizaji na usaidizi wa miundombinu ya kitaifa. Aidha, taifa la Uganda liko kwenye mazungumzo na wakala wa mikopo wa mauzo ya nje wa China na benki ya Exim kwa mkopo wa kufadhili ujenzi wa bomba la kusaidia taifa hilo kuuza nje mafuta yake ghafi katika masoko ya kimataifa. Benki ya Dunia ambayo kwa kawaida ni mkopeshaji mkuu wa maendeleo wa Uganda ilisitisha mikopo kwa Uganda baada ya Rais Yoweri Museveni kutia saini sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja ambayo inatoa hukumu kali ikiwa ni pamoja na kifo.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
The biggest problem in this crisis is malnutrition.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natu nilikuwa tafuta tu makuni.
Naam, ni wakati wa kupata burudani za michezo na hivi sasa mwenzangu Sande Shomari yuko tayari kutuarifu. Kwako Sande.
Asante sana Hubbah Abdi. Basi kwenye kona hii ya michezo ni wakati wa kufa au kupona katika kundi F kwenye ligi ya klabu bingwa barani Ulaya, huku timu ya Paris Saint-Germain wakitaka kulipiza kisasi dhidi ya Newcastle United mjini Paris hii leo. Miamba hao wa Ufaransa walizimwa na vijana wa Eddie Howe Newcastle au Magpies walipokutana mapema mwezi Oktoba katika uwanja wa James Park katika mechi ambayo timu ya Uingereza ilishinda kwa bao 4-1 huku Kylian Mbappe na wenzake wakitoka kwa aibu. Kuna uwezekano kwa mechi hiyo kwa tofauti sana wakati huu, ingawa PSG wameshinda mechi zao zote saba za Ligue 1 tangu kichapo hicho, kila mmoja wakifunga mabao matatu au zaidi. Pia kuna ukweli kwamba Newcastle wanafika hapa hivi sasa wakiwa na orodha ndefu ya majeruhi, ingawa walichapa Chelsea bao 4-1 mwishoni mwa juma kwenye mechi yao ya ligi. Sasa basi, mechi hii itakuwa mojawapo ya mechi ngumu zaidi za hivi karibuni katika historia ya klabu hiyo. Na kwingineko, timu mbili za juu kwenye kundi H ligi hiyo mabingwa zitamenyana katikati ya juma, ambapo Porto ya Ureno itasafiri kwenda Barcelona, Spain, kumenyana na timu ya Barcelona kwenye uwanja wa Estadi Olympic Luis Companys. Baada ya mechi nne za hatua ya makundi, timu hizi zote mbili zina rekodi ambazo zinafanana, huku timu hizo zikishinda mara tatu na kupoteza mara moja pekee. Wote wawili pia wana tofauti ya mabao 6, ingawa Barcelona ambao kwa sasa wanaongoza kundi hilo baada ya ushindi wao bao 1-0 katika mechi ya marudiano. Kwa hivyo basi, Porto wataingia hapa wakitafuta kulipiza kisasi na nafasi ya kutinga hatua ya mtoano katika mchakato huo. Ushindi pia unaweza kufanya hivyo ikiwa Shakhtar Donetsk itashindwa kuifunga Antwerp katika mechi nyingine, wakati sare kwa Porto inaweza pia kutosha ikiwa Shakhtar itapoteza mchezo wao. Lakini hesabu ni rahisi kwa Barcelona, ushindi utawavusha. Wasipopata ushindi bado wanaweza kufuzu kulingana na matokeo mengine pamoja na mechi ya mwisho dhidi ya vijana wa Antwerp. Maendeleo yao yana uwezekano mkubwa hata ukiwa na matokeo mabaya kwenye pambano hilo. Na kwingineko, timu mbili zilizopo kileleni mwa kundi G zitashuka dimbani hii leo katika ligi hiyo, huku Manchester City wakikaribisha RB Leipzig kwenye uwanja Etihad pale nyumbani. Pande zote mbili tayari zimejikatia tiketi ya kuingia hatua ya mtoano na michuano hiyo, lakini nafasi ya kwanza kwenye kundi hilo bado haijaamuliwa, huku Man City wakiwa kileleni kwa pointi 3 zaidi ya Leipzig inayoshika nafasi ya pili. Hivi ndivyo viwango vilivyowekwa na Man City katika miaka ya karibuni. Sare ya mfululizo katika ligi kuu ya Uingereza na Chelsea pamoja na majogoo wa Liverpool kwa kila upande wakati wa mapumziko ya kimataifa, imeonekana kwamba matokeo hayo si mazuri ya kukatisha tamaa kwa kikosi hicho cha Pep Guardiola, lakini si timu ambayo inaongoza kwa hivi sasa kwenye ligi, kwa sababu heshima hiyo ni ya vijana wa Arsenal baada ya the Gunners kupachika bao la dakika za mwisho na kuifunga Brentford kwenye mchezo wa ligi kuu Jumamosi. Sasa vijana hawa wa Mikel Arteta wapo kileleni wakiwa na pointi 30, huku Man City wako kwenye nafasi ya pili na pointi 29 baada ya mechi 13. Man City sasa wana mechi kubwa ya ligi nyumbani dhidi ya Tottenham Hotspur wikendi ijayo, lakini mawazo yao kwa sasa yapo kwenye mashindano haya makubwa ambayo walipata ushindi msimu uliopita. Kwa hivyo basi kazi iko kubwa. Naye Diego Simeone, kocha huyu anaweza kuwa aliongoza Atletico Madrid hadi kileleni mwa ligi na kundi lao la ligi ya mabingwa, lakini bado kuna udhaifu mwingi unaonekana mbeleni. Rojiblancos wanaongoza kwa pointi chache pale kileleni, huku Lazio na Feyenoord wakiwapumulia shingoni. Kupoteza dhidi ya Feyenoord hii leo bila shaka kutafungua kundi, wakati ushindi utahakikishia nafasi ya kuingia katika hatua ya mtoano. Kwa hivyo basi, kama mwenzake Simeone anaiona safari hii ya Uholanzi kuwa pambano la lazima la kushinda. Antoine Griezmann ndiye alikuwa nyota mwishoni mwa juma, huku bao lake la pekee likifikisha pointi 3 dhidi ya Mallorca kwenye La Liga. Simeone atajua umuhimu wa kushinda Feyenoord wakati bado wameshindwa kupata ushindi kwenye mechi zao 6 zilizopita za ligi ya mabingwa walipokuwa ugenini, na ushindi wao wa awali ulipatikana mwaka 2022 dhidi ya vijana wa Manchester United. Hiyo ndivyo hali ilivyo. Hubbah Abdi, nirudi kwako.
Naam, asante sana Sande kwa taarifa hizo za michezo.
Shukrani.
Na Naam, Wizara ya Afya nchini Kenya imeanzisha mfumo wa habari wa afya wa kidijitali kuwasaidia wafanyakazi kuwatambua wagonjwa na kuweka rekodi zao za afya. Mohamed Yusuf anaripoti kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ambako hospitali zimerekodi ongezeko la watu wanaotafuta msaada wa matibabu tangu kuanzishwa kwa mfumo huo. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Mildred Owegi ni mmoja wa wahamasishaji wa afya ya jamii katika kaunti ya Kisumu, magharibi mwa Kenya. Owegi amekuwa akifanya kazi hii kwa miaka 30. Hivi karibuni alianza kutumia mfumo wa habari za afya wa kidijitali katika kazi yake. App ya kwenye simu inamruhusu kutambua ugonjwa kabla ya kutoa dawa na kufahamu ni wakati gani kutoa ushauri kwa watu kufika katika kituo cha afya.
Kwa kawaida tulikuwa tunatumia karatasi na simu ni nzuri. Simu inakuelekeza nini cha kufanya. Kwa hivyo unaweza kufanya kile ambacho simu inakuelekeza cha kufanya ili ufanye kitu sahihi.
Lilian Okelo, mama wa watoto mapacha, anaufurahia mfumo huu mpya.
I like the digital way of
Naipenda njia ya kidijitali ya kupata data za afya ya watoto kwa sababu siku zote unapokuja naona wakisoma kile ambacho kiko kwenye simu na kitu gani hasa unatakiwa kufanya ukilinganisha na mfumo wa kuandika.
Manual one.
Kenya ilianzisha mfumo wa habari za afya wa kidijitali mwezi uliopita na kutoa simu za kisasa maarufu kama smartphones kwa wafanyakazi 100,000 wa afya kote nchini kwa lengo la kuboresha ubora wa huduma za afya. Wataalamu wa afya wanasema mfumo unaweza kuisukuma Kenya kukaribia katika mfumo wa afya kwa wote na kuhakikisha watu wanaweza kufikia huduma za afya wakati wowote na mahali popote. Katika muda wa wiki chache zilizopita katika hospitali ya kaunti ya Kisumu, idadi ya wagonjwa wanaotafuta huduma za afya imeongezeka kutoka 700 mpaka 1800.
The number of patients has increased a lot.
Idadi ya wagonjwa imeongezeka sana. Kuna watu ambao wamefanikiwa sana katika misingi ya kuwa wateja wa kidijitali katika magonjwa ya HIV na TB kwa sababu tumeweza kuwagundua mapema. Tunawaita siku moja kabla na wanafika.
Serikali za kaunti zinasema upelekaji mifumo ya kielektroniki inaruhusu mpango wa huduma za afya kwa wote.
So we don't have to look for data because it is within a touch.
Hatuna haja ya kuangalia data kwa sababu tunazo na tunaweza kuzitumia kuangalia nini kinaweza kutokea. Kwa mfano, tunaweza kusema kwamba mwaka ujao tunatarajia idadi hii ya watakaojifungua. Mwaka huu tunatarajia kutumia vifaa kadhaa. Mwaka huu viwango vya magonjwa viko hivi. Kwa hiyo tunatarajia mwaka ujao tunahitaji kujitayarisha kwa hali kama hii au kwa kiwango cha juu au cha chini.
Next year we need to prepare for a similar or something higher or lesser.
Mradi bado unakabiliwa na vikwazo kama vile ukosefu wa mitandao ya uhakika ya data katika baadhi ya maeneo. Kwa sasa wafanyakazi wa afya wanashauriwa kutafuta sehemu zenye huduma nzuri za mawasiliano ili kuwasaidia watu wenye shida. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, kufuatia makala ya afya tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Hubbah Abdi. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio ambapo ni sekunde chache kutoka sasa yanaanza. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kwa heri, uwe na usiku mtulivu.
In times of change, when the world seems uncertain, we hear what we see. We seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams
Vile unani like na kulike, got me singing about you on the mic, no rehearsal. Putting my neck on the line, pale kwa DM nikislide kikomando. Say you're bad girl, let me see more. To my place, my greed, we can do more. Shani kwa chumami no vitisho, iko lafu na kurelease kama single. Now they're wondering how I like you and you like me. We so merciless, now jealousy will murder them.
Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, ikitangaza moja kwa moja kutoka Washington DC. Jina langu Harrison Kamau.
Na mimi ni Sunday Shomari nikukaribisha katika matangazo yetu ya leo, ikiwa ni Jumanne Novemba 28 mwaka 2023, ambapo tunasikika pia kupitia redio zetu shirika za FM kwenye eneo zima la Afrika Mashariki na Kati na Maziwa Makuu, pamoja kwa mtandao wetu wa voaswahili.com. Karibuni.
Kwenye matangazo yetu hivi leo, mahakama kuu nchini Kenya yasitisha makato ya fedha za ujenzi wa nyumba nafuu kutoka kwenye mishahara ya wafanyakazi wa serikali. Je, hilo limepokelewaje na baadhi ya wachanganuzi wa maswala ya kifedha?
Ikiwa jambo hili litaweza kusimamishwa kabisa, kuna upungufu mkubwa sana ambao utaweza kuingia kwenye ile tunaita kwa kimombo budget deficit. Inamaanisha kwamba huo mpango kifedha utakuwa umefeli, kwa upande mwingine kikazi utakuwa umefeli, katika kuinua uchumi utakuwa umefeli. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo hayataenda sawa.
Na katika taarifa nyingine, wanawake hasa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wajitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi wa Desemba licha ya ghasia zinazoendelea.
Basi hayo na mengine mengi utayasikia kwenye matangazo yetu hivi leo, lakini kwanza kabisa tupate habari za dunia zikisomwa hapa na mwenzangu Sunday Shomari.
Israel na Hamas wanatarajiwa kufanya mabadilishano zaidi ya wafungwa na mateka huku muda wa usitishaji mapigano ukiingia siku ya tano hii leo. Israel iliahidi kuendelea kusitisha mashambulizi yake yanayolenga Hamas katika ukanda wa Gaza siku moja zaidi ya makubaliano ya awali ya siku 4 kwa kila mateka 10 wa ziada. Hamas inawatoa na kuachia huru mara tatu zaidi ya Wapalestina wengi waliokuwa wakishikiliwa katika jela za Israel kwa makosa mbalimbali. Hamas ilithibitisha kuwa imekubali kuongezwa kwa siku 2 chini ya masharti sawa. Qatar ilisaidia kujadili kurefusha muda huo, huku Marekani ambayo imekuwa ikitoa wito wa kusitishwa kwa muda maadamu mateka wanaachiliwa, ilisema inakaribisha kurefusha huko kwa mapigano. Rais wa Marekani Joe Biden alisema katika taarifa yake kwamba kusitishwa kwa vita kumewezesha ongezeko kubwa la msaada wa kibinadamu kwa raia wasio na hatia ambao wanateseka katika ukanda wa Gaza. Alisema Marekani haitasimamisha juhudi zake za kidiplomasia hadi mateka wote wanaoshikiliwa na Hamas waachiliwe huru. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema hii leo Jumanne kuwa anaimani Marekani itaendelea kutoa msaada kwa Ukraine huku kukiwa na mgawanyiko kati ya wabunge wa Marekani kuhusu kuidhinisha ufadhili zaidi kwa juhudi za vita vya Ukraine. Akizungumza waandishi wa habari kabla ya kuanza kwa mazungumzo ya siku 2 na mawaziri wa mambo ya nje wa NATO mjini Brussels, Stoltenberg alipongeza kile alichokiita msaada wa kijeshi usio na kifani ambao washirika wa NATO wametoa kwa Ukraine katika kukabiliana na uvamizi wa Russia. Changamoto sasa ni kwamba tunahitaji kuendeleza msaada huo, Stoltenberg alisema. Alielezea kuunga mkono Ukraine kama jukumu la NATO, akisema kwamba ushindi wa Russia huko Ukraine utakuwa janga kwa raia wa Ukraine na hatari kwa wanachama wa NATO. Jeshi la Ukraine lilisema hii leo Jumanne kwamba wanajeshi wa Russia walifanya mashambulizi ya angani usiku kucha, ikiwa ni pamoja na kufyatua makombora lililopiga mkoa wa Zaporizhia. Utawala wa kijeshi wa mkoa wa Zaporizhia ulisema kwenye mtandao wa Telegram kwamba kulingana na ripoti za awali, kombora hilo liliharibu duka na kujeruhi mtu mmoja. Jeshi la Ukraine pia lilisema Jumanne kwamba ulinzi wake wa anga ulitangua ndege isiyo na rubani ya Russia. Mjini Brussels, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema hii leo kwamba kumekuwa na mapigano makali katika mstari wa mbele nchini Ukraine pamoja na mfululizo wa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Russia dhidi ya miji ya Ukraine. Na mwanahabari wa zamani wa shirika la utangazaji la serikali ya